Karibu tena. Wakazi wa wodi za Nyamaiya na Nyansiongo katika kaunti ya Nyamira wamesalia bila wawakilishi katika bunge la kaunti hiyo, hali wanayosema imechangia ukosefu wa miradi ya maendeleo. Baadhi ya wakazi wametishia kuelekea mahakamani kuishurutisha chaguzi ndogo ama kuandaa chaguzi ndogo ili nao pia wapate viongozi. Duncan Bundi anaarifu kutoka Nyamira.
Huku wadi zingine katika kaunti ya Nyamira zikiendeleza miradi ya maendeleo kupitia kwa wawakilishi wao, wenyeji wa maeneo ya Nyansiongo na Nyamaiya katika kaunti hiyo wamesalia bila uongozi wa mwakilishi wadi.
Unfortunately, we do not have an MCA because he passed away. That is quite unfortunate. Na IEBC haijakuwepo. Kwa hivyo sisi ni kuumia umia.
Hii ni baada ya uchaguzi wa mwakilishi wadi wa Nyansiongo kubatilishwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku wadi ya Nyamaiya ikisalia bila mwakilishi baada ya Elijah Osiemo kufariki kwenye ajali ya barabarani.
Nyamaiya Ward, mipango ya maendeleo imesimama. Leo venye tunasema hivi, vitu mingi zimesimama. Hatujapata mtu anatuwakilisha pale bungeni la kaunti la Nyamira.
Wakazi na viongozi wakielezea kutoridhika kwao na hali ilivyo.
Sisi tunamwomba rais, kwa sababu hao watu wa Nyamaiya wamekaa hawana MCA, tunamuomba afanye kwa haraka, makamishona wateuliwe, ndiposa ikifika mwaka ujao mapema mpate ruhusa kama wananchi wa Nyamaiya mchague MCA wenyu. Sio itakuwa sawa?
Watu wa Nyamaiya wanataka wapate MCA ambayo ako elected, ambayo wataweza patia maneno yao ambayo inawasumbua katika vijiji yao.
Baadhi ya wakazi wakitishia kuelekea mahakamani ili kuishurutisha serikali kuunda tume huru ya uchaguzi na mipaka ili kuandaa chaguzi ndogo katika maeneo hayo.
E county, is it constituted legally and within the constitution or is an unconstitutional county? Hilo ni swala hawa wameniuliza, wanasema niende mahakamani nikashtaki serikali, sababu wanalipa ushuru, wanahitaji kufanyiwa kazi na sauti yao isikizwe kule Nyamira County Assembly.
Mshauri wa kisiasa katika ofisi ya Rais Karisa Nzai amewashauri wakazi hao kuwa na subira.
His Excellency yako katika mpango, wacha tuifuate sheria vile inataka, lakini kwa sababu ya haraka ya zile areas ambazo zinahitaji kufanya election haraka, tutashughulikia hiyo. Tutaambia our Attorney General ashughulikie vile mahali inatakikana, the best way na the right way, na vile kisheria inavyotakikana.
Baada ya kusubiri kwa muda bila ishara yoyote ya suluhu kuonekana, wananchi hawa wametoa wito kwa serikali kuwatendea haki ili nao wapate uwakilishi. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.